Changamoto mbalimbali zimeelezwa kuwa ni moja ya vikwazo vinavyorudisha nyuma wananchi katika kuyafikia maendeleo yanayohitajika nchini. Hayo ni miongoni mwa malalamiko ambayo yametolewa na wahamasishaji jamii kutoka katika mradi wa kuhamasisha wanawake kushiriki katika shughuli za kidemokrasia na uongozi wakati wakiwasilisha ripoti ya miezi 6 huko ofisi ya Kuhawa Chake Chake Pemba. Wamesema kuwa wananchi wamekuwa wakilalamika kutokana na uharibifu wa mazingira wa uchimbaji wa kifusi kutokana na ujenzi wa barabara.
Kwenye shehia ya mjini Wingwi walilalamika kwa sababu walisema rasilimali zote zatoka katika shehia yao. Kwa mfano, wakasema serikali wawapa ruhusa watu wa makampuni kwenda kuchimba mawe, kokoto, na isitoshe kuna viwanda sasa vya kokoto kule, lakini wao hawafaidiki. Wakasema kuna kitu cha ajabu kwa sababu zile rasilimali yatolewa kule kwenda kujengewa barabara watu wengine, wao washindi, yani imeshindikana hata kilomita 2 za barabara, kwao ni mashimo matupu. Zaidi wanawake wanapokwenda kujifungua hospitali hawafiki kutokana na hali halisi ilivyo. Na hata hivyo tatizo la kituo cha afya walikidai, kwa sababu hii shehia kwa kweli ni kubwa, kutoka pale mjini Wingwi mpaka Micheweni si sehemu ndogo. Walilalamikia kituo, lakini zaidi walisema wanchoka jiwe latoka pale. Zaidi mazingira yao yashaharibiwa, kuna mishimo mitupu, wao hawafaidiki. Walikuwa wakisema yani watoka cheche, wana nao kweli, kwa sababu mtu yote ukipata picha kama hiyo hivi, wewe rasilimali yako yatolewa, afaidika mwingine hafaidiki na chochote. Na zaidi wakasema si ardhi yetu ni kame, tunachohitaji ni maji, vitu vyote wakubali huu, lakini sasa shida hatuna maji. Kwa hiyo angalau tulikuwa tuomba maji ili angalau tupate kupanda hivi vipando vingine, kwa sababu wana shida. Hali kwa kweli ni ngumu huu. Angalieni kilo ya mchele, watuambia bei ya mchele mfananishe na hii bei tunaolima mwani, tuhangaika, lakini kipato ni kidogo. Yengine wakataka tutembeza bwana, sie kwenye shehia yetu wanaume wote wafa wengi. Wakataka tuonesha nyumba zilizo na mizuka na wazima, tukamwambia shehia Sizini kwa kweli kero zake ni za kiujumla kama ambazo kuwa tumeziona katika shehia nyingine. Kwanza kuna swala zima la udhalilishaji, wasema kwa kweli kuna shida mambo ya kubakabaka na nini yako katika shehia yao. Na kisha wakasema maji, lakini hata hivyo maji tofauti na shehia nyingine walilalamikia, lakini kero zao ni kero ambazo kuwa tumezizoea na za vyeti, tukawaambia na wanawake wengi hawana vyeti vya kuzaliwa, tukawafahamisha na tayari kamati ile tutaendelea katika ufuatiliaji. Lakini sasa kuna shida nyingine kwenye hizi vyeti. Kuna vyeti feki, lakini sasa kuna vyeti ambavyo si feki ila ni vyeti vilivyokosewa. Kwa kweli wanawake wapata shida. Kwa mfano mie pale ninapotoka Konde pana mahakama, mimi kila siku niko na wanawake warundikana rundikana, nikasema mbona wanawake alfajiri huwa wapo hapa, kasijui kuna kesi ya nini. Kumbe bwana wewe una mwanao kashamaliza chuo, jina alilolitumia sahihi, aja kuhakiki kwenye system jina linkosewa. Saizi kwa kweli wallahi hicho nkilio, saa zote watu wahangaika.
Nyumba ya mjini wanasema sawa, kuna maeneo tunaambiwa wenyewe wameuza, waliuza kwa muda mrefu, lakini kuna watu wametumia nguvu zao kupanda vipando vyao, hatustahiki navyo kulipwa wakati vimesombwa, watu wanachimba fusi na kupeleka huko kunakojengwa. Kwa hiyo wanalalamikia vile vipando vyao, mtu kashalima mtama wake sijui kitu gani, lakini baadaye kampuni ile imekwenda imesomba, hakuna fidia yoyote ambayo wamelipwa. Kwa hiyo katika changamoto ile ile ya kuharibiwa mazingira yao na material yakajengewa kwingine, pia imejitokeza changamoto nyingine ya vile vipando vyao katika hilo eneo.
Tunachokitarajia ni kupunguza matatizo mbalimbali yanayomkwaza mwanamke kushiriki katika masuala ya uongozi ndani ya wilaya ya Micheweni.
Hii shule wakati lilikuwa ni jengo la ZIA, walikuwa na mlinzi wao ambaye analinda lile jengo. Sasa walipolikabidhi jengo kwa Wizara ya Elimu, wakaomba kwamba huyu mlinzi waendelee naye wao, kwa vile hawalipi pale, ili sasa kile walichokuwa wanampatia wao kiwe kinatoka kwa Wizara ya Elimu. Lakini kwa bahati mbaya sana, miezi 5 sasa from March, huyu mlinzi hajapewa hata Shilingi kutoka Wizara ya Elimu.
Kunakuwa na vikwazo kwa sababu hawana, yani mazingira yao ya kusoma hayako, yani hayako rafiki na wao, hasa zile mida ambazo kwamba tunasema ni mida zishaingia mida hatarishi kuanzia saa 12 kuendea mbele. Kwa hiyo wanakosa sasa ule muda, nyumbani anakokaa hakuna taa, ni vibatali. Na watoto wa siku hizi tofauti na watoto wa zamani. Wazee wetu tunabidii na kusoma vibatali, sisi kibatali hata siku moja nakipuliza nkalala, kutokana na mazingira yetu yalivyo. Mazingira yametufanya tuwe hivyo, na wala si kwamba ni malezi au ni, lakini mazingira yameshatuzoesha hivyo. Tukikosa taa hakuna kusoma, naumia macho, na mavyakula tunavyokula macho yenyewe haya siku mbili tu tayari yashamaliza. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo mtoto anabakia nyumbani, hasomi, umeme nyumbani hakuna. Kwa hiyo wakatuambia kwamba tufanye utaratibu basi, hata kama umeme upo basi tuwatengenezee mazingira ili hata wakibakia pale skuli pale wanakuwa na uangalizi na wanaweza kusoma. Changamoto moja kubwa, na changamoto hii pia inawakabili wanawake wanapofika kwenye zile shida zao au kwenye ule wajibu wao, inakuwa kundi kubwa la wasichana hawaji skuli. Hanaendaje skuli wakati skuli hata maji haina? Maji ya kunywa ni shida, je, maji ya kufanya vitu vingine? Kwa hiyo hayo mazingira yanakuwa ni mabovu na ni mabovu kweli, kwa sababu hata vyoo vinakuwa vichafu. Yaani hao walimu wanakwambia sisi tuna swali tu, lakini hizo swala zetu sijui kama zipo tukiwa hapa skuli. Wanafunzi wanakuja wanatupakaa, wanakojoa na jio wenyewe wao wanavyofanya maji wenyewe hamna. Kwa hiyo ni miongoni mwa changamoto kubwa ambayo kwamba tulikabiliana nayo hii. Kuanzia wazee mpaka wale watoto wenyewe hawajui umuhimu wa elimu ni kitu gani, na inapelekea mpaka wazee kuwafananisha watoto wao na wale waliokoseka. Ingine kuna binti fulani katika mtaa akafanya kosa, Mungu kamjalia bahati mbaya, labda akapata mimba akafanya nini, wanachukulia mfano ule. Yani hawachukulii mfano mzuri, wanawapa watoto mfano mbaya. Uenda skuli unafanya nini? Unaona mwenzako yule kila siku tuition tuition, sasa hivi yule bana ana degree sasa hivi alea. Inafanya kwamba yule mzee kwa sababu hana ule mwamko wa elimu, na wale watoto wanakata tamaa, wanaona kwamba mazingira ni haya, hata nikienda skuli sina chochote nitakachokipata, mwisho wa siku na mimi nitakuwa kama yule.
Ilizungumzia wizi uliokithiri maeneo ya barabara ile, yaani maeneo ya Piki. Wakasema kule kuku hawakai sasa, mbuzi, lakini pia na wizi wa mazao. Na sasa hivi ndo kumeanza mchakato wa uchumaji wa karafuu. Kuna mzee alifikia kusema, alisema kwamba nasali huku nafikiria mkarafuu wangu. Yaani huku aswali lakini anafikiria mkarafuu wake, kwamba hajui kwamba siku ya pili akifika ule mkarafuu ataukuta. Maanake hafikiri zile karafuu, maanake atakayechuma karafuu pia anachumi anaondoke. Lakini shida ni kwamba mtu anakwenda anakata tawi anakwenda kuchambulia mbele kwa mbele. Kwanza kuna changamoto kubwa sana ya maji pale. Wanasema kwamba kwa wiki nzima wanaweza wakapata maji siku mbili.
Awali akizungumza mkurugenzi wa mradi wa kuhamasisha wanawake kushiriki katika shughuli za kidemokrasia na uongozi SWIL, Hafidh Abdi Saidi amesema kuwa wahamasishaji wanahitajika kujitoa kikamilifu katika kuwasaidia wananchi ili changamoto walizonazo zitatuliwe kwa wakati.
Mnajitengezea CV huko raia mnakokwenda na mnatengeza uzoefu mbele huko unakuta mambo mengine. Ni waombe mjitahidi kupunguza uvivu. Kuna wengine kidogo ni wavivu. Tulitoa watu kutoka katika taasisi kwa sababu vipi? Wao wanataka kujitolea, waanze kujitolea. Ile kupata senti maana inakusaidia kukupushia kufika katika yale malengo ambayo yanakusudiwa. Lakini kuna watu wengine saizi wanajadili sana. Mpaka kuna kuta mtu anakawashiriki katika shughuli kwa sababu anajua tu hapa ninapo ngapi na nipa ngapi na nipa ngapi. Siko malengo tuambizana mwanzo. Kama ni NGO imesajiliwa kwa ajili ya nini? Ya jamii. Na siku zote wanaambia msajili wa jamii nini wa taasisi ni yule ambaye kaanza tu pale mwanzo kufungua ile taasisi. Ukishafungwa si yako tena na kila mtu inamhusu hapo. Tupeane fursa kila mtu ashiriki kuona anafikia katika malengo kwa jamii zetu. Shida bado hajamalizika. Fanya mradi wetu mpaka miaka mitatu ishafikia hapa, lakini bado hajafika malengo. Haya mengine inabidi tuwabebe wenyewe kama mradi haujaendelea, ili mwisho wa siku basi elimu inaendelea angalau ikifika 2025 tuone matokeo. Na nyinyi CB si vibaya na nyinyi mkachukua nafasi mkagombea katika maeneo tunayokuwa nayo, kwa sababu nyinyi mshaiva.
Mnaenda kuwavisha wengine, lakini waambiwa tusitoe kibanzi kama jitoa mwenyewe ukuni, anzeni na nyinyi. Ili mwisho wa siku tutasema jamaa tulikuwa na CB 15, katika CB 15 hawa waliki katika grupu wamepata 7. Hiyo ni CV kwetu sisi na nyinyi pia. Sifa mnazo, uwezo mnao, njia mshazijua za kufanya. Iweje msishiriki na nyinyi katika chama mapema tu kujua kutambua kuona unachokifanya. Mwisho wa siku nayo upate fursa mwingie. Hii fursa imekuja mapema kwenu nyinyi. Itumieni vizuri.